Bwana asifiwe sana. Leo nataka niombe na wewe kwa ajili ya maombi haya mawili ambayo ni maombi ya msingi sana, ya muhimu sana. Nitaenda kuomba na wewe kwa habari za malango ya huduma na malango ya elimu. Kwanza kabla ya yote nikupe ufahamu kidogo ili upate kufahamu tunavyoenda kuomba na ninavyoenda kukuombea ili Mungu apate kukubariki, kwa sababu usije ukapotea kwa kukosa maarifa. Kuna hatima kuu nne. Hatima ya kwanza ni huduma, au hatima ya kwanza ni maisha ya kiroho. Nikisema huduma maana ni maisha ya kiroho. Hatima ya pili ni elimu, hatima ya tatu ni ndoa, na hatima ya nne ni uchumi. Kila utakachokiomba kinagusa katika hatima hizo nne. Sasa leo nataka niombe na wewe kwa hatima ya huduma na elimu. Huduma. Huduma ni maisha ya kiroho, ni msingi wa maisha ya mtu. Msingi wa maisha ya mtu yeyote ni maisha ya kiroho. Kwa maisha ya kiroho ya kiyumba kwa mtu yoyote, manake na maisha ya elimu, ndoa na uchumi lazima yatayumba. Kwa huduma au maisha ya kiroho, au maisha ya kiroho ni ya muhimu sana katika maisha yako. Unahitaji zaidi kuyaombea na uwe na msingi wa kutosha zaidi katika maisha yako ya kiroho, kwa sababu maisha yako ya kihuduma ya kifeli, maisha yako ya kiroho ya kifeli, msingi wako wa kiroho kifeli, maana yake elimu yako itaanguka, ndoa yako itaanguka na uchumi wako utaanguka. Lakini kwa sababu naenda kukuombea, hautoanguka katika jina la Yesu. Kitabu cha Zaburi 11:3 anasema, kama misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Msingi wa maisha ya mtu yoyote kwanza ni katika ulimwengu wa roho. Maisha yako ya kiroho yakoje? Huenda maisha yako ya kiroho, mahusiano yako na Mungu hayako vizuri. Umekuwa ukiwa na dhambi za siri. Kuna zile dhambi za siri, labda ni kijana, ni mama, ni baba, lakini kuna maisha ya kiroho, kuna namna ambavyo unakuwa unenenda, uhusiano wako na Mungu, ule uhusiano wako wa siri na Mungu hauko vizuri. Unabidi sana uombee ili Mungu akapate kukusaidia. Unavyokuwa sirini unafanya vitu gani? Je, misingi ipi ulionayo? Je, misingi yako ya mwanzo ya wokovu au ndio umeokoka unatengeneza misingi gani? Sasa misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Hakuna anachoweza kufanya misingi ikishaweza kuharibika. Na ndio maana kabla adui hajashambulia elimu yako, kabla adui hajashambulia ndoa yako, na kabla adui hajashambulia uchumi wako, kwanza atashambulia msingi wako ambao ni uhusiano wako wewe na Mungu. Naenda kukuombea katika lango la huduma na lango la maisha yako ya kiroho. Kwanza kutengeneza msingi wa kiroho. Wewe ni binti, wewe ni kijana, hebu tafakari kwamba ni kitu gani ambacho kimekuweka mbali na Mungu. Kuna vijana ambao tunaweza tukawa tunatoka nje tunaenda makanisani, lakini kuna namna, kwa sababu roho yangu inaniambia unavyonisikiliza, ninasikia kuna maisha ambayo unakuwa sirini. Unaweza ukawa kuna vitu nawaza, kuna vitu naongea, lakini vitu hivyo vinaondoa ule uhusiano wa karibu na Mungu. Kwa sababu kumbuke, tunaishi kwa neema. Neema ya Mungu ikija ndani mwako au ikikufunika, maana yake itakufundisha kukataa ubaya. Tunashinda si kwa akili zetu, ila tunashinda kwa neema. Sasa ukiona kuna dhambi au kuna kitu au kuna uzito katika huduma yako, vibali vinakosa, manake kuna neema imepungua. Hebu weka utulivu, usidharau, kwa sababu nasikia Roho Mtakatifu ananiambia unavyosikiza ujumbe huu, wewe unayesikia ujumbe huu, kwamba je, ni maisha gani ya siri ulionayo? Ni vitu gani vya siri au unavyovifanya? Ni maongezi gani ulionayo sirini kwenye simu yako, kwenye maisha yako yasiyoonekana? Kwa sababu unyenyekevu na misingi inatengeneza hasa ukiwa sirini. Unahitaji zaidi mwambie Bwana akupe rehema zake ili kutengeneza kwanza uhusiano wa kiroho, maisha ya huduma yapate kusimama, kwa sababu msingi wa maisha ya mtu yoyote kwanza ni maisha ya kiroho. Jambo la pili ambalo nahitaji tukapate kuomba ni elimu. Ni elimu. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia unahitaji zaidi neema ya kukiri. Unahitaji zaidi kukiri, kujishusha, kunyenyekea, ili yeye mwenyewe akuinue na akupandishe. Kujishusha, kujinyenyekeza ili yeye mwenyewe akushindie kila aina ya mzigo ulionao. Jambo la pili ni elimu. Elimu. Elimu inayoongelewa hapa, elimu ya kwanza ni elimu ya kiroho. Hata kama utakuwa na masters, hata kama utakuwa na PhD, hata kama uwe professor, kama una elimu ya kiroho bado utakuwa ni mwanga. Kama utakuwa hujafundishwa namna ya kuenenda, namna ya kufanya, namna ya kuishi kwa msingi wa kiroho, bado utakuwa ni mwanga. Kwani haujai kukutana na maprofesa ambao wanakutana na shida mbalimbali, lakini wana degree, ni maprofesa. Elimu ya kwanza inayoongelewa hapa ni maisha ya kiroho. Je, elimu yako ya kiroho, fahamu zako zimefunguliwa? Unahitaji zaidi mafundisho? Je, una kiu na mafundisho? Una kiu na kufundishwa? Una kiu na kuelekezwa? Kwa maisha yako ya kiroho yanaweza akawa salama, lakini ukifeli kwenye maisha au katika lango la elimu, katika lango la elimu ya kiroho, katika lango la kuelekezwa, bado maisha yako ya kiroho inaweza yakawa hatarini. Kitabu cha Hosea 4:6 nasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwa sababu hawana maisha ya kiroho, Sio kwa sababu hawana huduma, Sio kwa sababu hawaombi, sio kwa sababu watu, ni kwa sababu wanakosa maarifa. Maana yake kuna umuhimu wa elimu ya kiroho. Wewe binti, kijana, ninasikia Roho Mtakatifu anasema kwamba kizazi hiki kinamtafuta sana Mungu katika ishara na miujiza, lakini elimu na mafundisho yamedharauliwa sana. Wewe kijana unahitaji kupata mwongozo wa kiroho, maelekezo ya kiroho. Kitabu cha Mithali 4:13. Sikiliza, uweke makini zaidi, usikilize ili ukapate kuponywa, kwa sababu unavyonisikiliza ninaona kuna vitu vinatoka ndani mwako na unapokea neema ya kukusaidia. Unavyokuwa unaelekezwa unapokea neema, hivyo usipuuzie. Kitabu cha Mithali 4:13 anasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema, take fast hold of instruction, let her not go, keep her for she is thy life. Hapo kwenye Kiingereza anasema shika sana mafundisho, shika sana maelekezo. Manake usichukulie mafundisho ya Mungu kirahisi. Shika sana, mkamate sana, shika sana. Usichukulie mafundisho ya Mungu kirahisi, usipitepite tu kwenye mafundisho ya Mungu. Ukisikia mtu anakufundisha, manake anahitaji utakachoenda kukiomba uwe unafahamu na ufahamu unaenda kuomba nini. Usichukulie mafundisho ya Mungu kirahisi, bali yawe sehemu ya maisha yako ya kila siku. Nimekufundisha na nimekuelekeza kwamba tunaenda kuombea lango la huduma, lango la maisha ya kiroho. Kwaenda kufundisha, unabidi uishi maisha ya kiroho kila siku. Kwamba msingi wa kila jambo ni maisha ya kiroho. Unabidi uenende katika kila jambo kwa msingi wa maisha ambao ni maisha ya kiroho. Iwe sehemu yako, mafundisho ya Mungu yawe sehemu yako. Ukiingia darasani binti, ukiingia darasani kijana, ukiingia kwenye venue, ukiingia sehemu yote, ukiingia kazini kwako, ukiingia kwenye ndoa yako, uanze, je, hapa Yesu ananihitaji nifanye nini? Ukiingia hata chumbani kwako, ukiingia ndani mwako, Yesu anahitaji nitafakari nini? Ukiingia hata umekutana na marafiki zako, Yesu hapo ukamate sana mafundisho uyaishi katika maisha ya kila siku, yawe ni sehemu ya maisha ya kila siku. Unabidi ujifunze, tafakari na uyaishi. Sikiliza, hiyo roho inayopinzana ndani inakuharakisha usikilize, manake ninakufundisha ili ukapate kubarikiwa na kufunzwa na kuvushwa zaidi. Kwa sababu mafundisho ya Mungu yanatoa uzima wa kiroho. Unavyosikiliza hivi, maana kuna uzima unaingia ndani mwako. Yamkini hauone, lakini mimi naona kuna uzima unaingia ndani mwako. Kwa sababu mafundisho ya Mungu yanatoa uzima wa kiroho. Mafundisho ya Mungu yanakulinda dhidi ya uharibifu, dhambi, chuki, hasira, yanakulinda migogoro, yanakulinda. Mafundisho ya Mungu yanaelekeza njia sahihi ya mafanikio. Hebu sema, e Bwana Yesu, asante kwa kunifundisha. Asante Umenifundisha niwe na maisha ya kiroho, niombee zaidi huduma yangu, niishi maisha ya kiroho. Umenifundisha kuwa msingi wa kila jambo ni maisha ya kiroho. Asante, umenisihi nikamate sana mafundisho na maelekezo ya kiroho unayonielekeza kupitia viongozi wangu wa kiroho, unayonielekeza kupitia watu mbalimbali uliowainua wapate kunifundisha. Asante Bwana, unisaidie neema yako, unisaidie uwezo kwa msaada wa Roho wako, aniwezeshe nipate kushinda, aniwezeshe nipate kuishi maisha ya utakatifu, ili Bwana mimi nikapate kuziona baraka ulizoziweka katika maisha yangu. Amen. Naomba ushike kifua chako nikuombee. Baba, asante kwa ajili ya binti huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu, asante kwa ajili ya kila mmoja. Tazama binti huyu anakuomba, tazama ndugu huyu anakuomba kwa ajili ya huduma yake, anakuhitaji ukapate kudhihirika na kuonekana. Tazama maisha yake ya kiroho yamerudi nyuma. Baba, kwa wingi wa fadhili zako na rehema zako ukapate kumbariki na kumvusha. Ninatiisha kile na mamlaka ya giza, kila aina mamlaka na roho za hasira, roho za chuki, roho za faraka, kila aina ya roho zilizoingia kuzuilia maisha ya kihuduma, maisha ya kiroho, nazitenganisha katika jina la Yesu. Kila aina ya roho zilizoingia ndani mwa binti huyu, ndani mwa kijana huyu, ndani mwa ndugu huyu, kuzuilia asipate kutamani na kuhitaji zaidi kuwa na mafundisho na maelekezo ya kiroho, nazikemea katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo namtangazia huru, akawe huru na akawe huru katika jina la Yesu. Na akomboa malango ya elimu yake, na akomboa maisha ya kiroho, apate kushinda dhambi. Neema na neema zaidi ya kumfundisha kukataa baya katika jina la Yesu. Na kutamkia neema ya kuishi zaidi kwa kushinda ubaya, neema itakayokusaidia kushinda ubaya, na kutamkia mpenyo katika malango yako ya elimu, aidha ni elimu yako ya kiroho, elimu ya maisha ya kawaida, elimu, kuna wengine mko vyuoni, na kutamkia neema ya kuvuka zaidi katika mitihani yako katika jina la Yesu Kristo.